Na Jesse mwenyewe ni beshte yangu.
Oh my God. Jesse ni beshte yako?
Eh, Jesse ni beshte yangu.
Na ulikuwa na unajua?
Eh, si nilijua.
Aha.
But sasa though hii kitu ile happen, hadi hata kama angekuwa wewe ungekubali tu.
Hebu sasa nipe story.
Like dem mwenyewe ndiye alikuwa ananikujia, Vero. Kila time alikuwa ananikujia, saa zingine na
Sasa kukujia aje? Demu akikujia si unamkataa? Unajua demu ni demu wangu, eh? Demu namkula na yeye ni best yangu.
Bro, mi ni mwanaume.
Hata hufai kuongea hapo kitu.
Unakumbuka venye tulikuwa tunafanyanga tukiwa kwa kitanda? Nataka tena turudie. Akasema ni hiyo tu. Akasema ya. Akasema sawa basi wacha nijipange nitakuja. Ile kitu
Kwanza hiyo ni ya siku gani hiyo message?
si naona ni ya juzi.
Walai.
Ni ya last week.
Ni hiyo day alikuwa ametoka. Hmm? Kumbe ulikuwa unaenda kumuona.
Ni nini mnaenda kufanya naye?
Hakuna kitu tunaenda kufanya.
Babe. Ulikuwa unaenda kumuona.
Ni kitu gani?
Hakuna.
Si useme tu ukweli, mbona unadanganya?
Si mimi nasema ukweli.
Hebu sema ukweli babe. Ah ah, niambie ukweli. Hiyo yote yenye nimekufanyia then unanifanyia hivi babe.
Si useme tu. Si uongee.
Ah, guys, sinaongea.
Hello, hello guys, welcome to WKE TV, na kama ni mgeni kwa hii channel, make sure una subscribe, like, comment and share the video. So kama unakumbuka kwa hiyo video ya hapo awali, nilikuwa na Jesse na Veronica na niliacha kama wameachana vibaya sana because nani Veronica alipatikana kama ana cheat Jesse, alipatikana ana cheat na Jesse na Kevo. So ndo nilibaki hapo na Veronica nikamwambia nisaidie namba ya Kevo, nikampigia. So ndo nilikuwa nimepanga tutakutana mahali fulani, siku fulani, mahali masaa fulani. So nimepigia kila mmoja kivyake, wamekuja hapa, tumepatana. Nataka kuwauliza maswali kadhaa. Kwanza mwaso huyu Kevo. Kevo ni aje?
Poa sana.
Uko fiti?
Ah, siko fiti sana.
Aha.
Eh, ni vile sijui mmenitia hapo, unajua sahii nafaa nikuwe nafanya kazi ingine.
Okay, najua.
Ah.
Okay, sawa, chill kidogo tu. Ni aje Veronica?
Niko poa.
Uko freshi?
Yeah, niko fresh.
Okay, sawa. Ni aje Jesse?
Uko fiti but si sana.
Uko oh, si sana.
Eh, si sana, si unaelewa tu mambo vile iko.
Oh, hujahil bado?
Eh, bado.
Kwani au kurudi nyuma mkarudiana na mpoa wako?
Ah, tukurudi nyuma.
Mm.
Eh.
Okay, sawa, iko hivi. Kevo, nimekuita hapa hivi na nikapigia hao simu pia kuja tukutane angalau tuunde maneno mahali. Juu kuna zile message nilipata kwa hiyo simu ya Veronica pale, ilipatikana Veronica ana cheat Jesse. Ana cheat Jesse na wewe. Ni kweli ama ni uongo? Juu nilipata actually mlikuwa mnaongea na zile message zilikuwa zinaonyesha kweli mna mahusiano. Eh.
Hiyo nayo ni ngumu ku accept.
Mm.
But sasa place imefikia, inabidi kila mtu atoke hapa kaa anajua ukweli.
Mm. Mhm.
Mi ku nini kudate na huyu dem, nilikuwa na date na yeye.
Mm. Mhm.
Yaani but si ile public ni kitu ya kujificha cause najua ako na boy yake, which is Jesse tena na Jesse mwenyewe ni beshte yangu.
Mm. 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 Oh my God. Jesse ni beshte yako?
Eh, Jesse ni beshte yangu.
Na ulikuwa na unajua?
Eh, si nilijua.
Aha.
But sasa though hii kitu ile happen, hadi hata kama angekuwa wewe ungekubali tu.
Mm. Hebu sasa nipe story.
Like dem mwenyewe ndiye alikuwa ananikujia, Vero.
Mm. Mm.
Kila time alikuwa ananikujia, saa zingine na
Sasa kukujia aje? Demu akikujia si unamkataa?
Mm.
Unajua demu ni demu wangu. Eh? Demu namkula na yeye ni best yangu.
bro, mi ni mwanaume.
Hata hufai kuongea hapo kitu.
Mm.
Kuongea.
Unaongea nini hapo? Hufai kuongea.
Hmm?
Bro,
Hebu nyamazisha mdomo.
Sasa unamtetea, unamtetea.
Yeah.
Hmm?
Sasa kama uko una provide.
bro, bro, mi ni mwanaume.
Sawa, wacha huyu jamaa amalizie story hapa tuone. Mhm.
Like design yenye demu alikuwa anakuja kwa nyumba, hadi hata kama angekuwa ni wewe, mimi lazima tu ningepita na hata kama ni wewe lazima ungepita nayo.
Mm. Mm.
Demu alikuwa anakuja saa zingine hajakula, mambo mob tu.
Mm.
Saa zingine namlipia hadi simu yenye ako nayo, vitu mingi tu eh.
Mm. Ala. Si
Kumbe hizo siku zote wewe ndio ulikuwa unamlipia simu. Eh?
kwani si ulisema simu ulimbaia?
Eh? Eh, nilimbuyia simu kwa nini ya kulipia.
Eh.
Simu nilibuy na nilikuwa nalipa simu.
Sasa simu anaweza buy, inaweza jilipa yenyewe kama hajanipea pesa ya kulipa simu.
Si nilikuwa nakulipia sometimes, eh? Zingine unajilipia mwenyewe.
Sometimes huyu hako analipa kitu, hata hafai kuongea hapo.
Eh.
Hebu mnyamazishe.
Mimi ndo nilikuwa nalipa hiyo simu. Saa zingine nalipa wiki yote.
Yeah, huyu ndo alikuwa analipa.
Vitu mingi tu, saa zingine hata kama chakula iko kwa nyumba, ananipigia simu na nunua chakula, namtumia pesa anaenda na buy chakula.
Kwani Jesse huko una provide?
Mi nilikuwa na provide but si sana, eh?
Mhm. Na mbona anasema mpaka chakula?
Tunajua, eh? Hmm?
Unajua huyu demu wangu alikuwa anafanya mboka hoteli, alikuwa anafanya kwa hoteli. So sometimes akitoka huko na do ananunua chakula, kaa sina yeye ananunua.
Imagine hata si hizo peke yake tu, vitu mingi tu like hata mambo na bed. Demu anakuja na kuambia bwanake amridhishi kwa nini kwa bed, vitu mingi tu. Sasa mi nikaamua like sasa si ametaka. Mi nikaamua ku play role.
Sa weka best yangu, weka best yangu, mbona ukuja kuniambia ati Vero amekaa kuniambia hivi na hivi, eh?
Hiyo nayo ingekuwa ngumu like serious bro, demu amekuja anakuambia vitu za bed, mambo mengi. Mi kama ningekuja nikwambie vitu kama hizo ungechukua.
Mpaka alikuambia.
Ah, ah.
Ananiambia vitu kama hizo, wewe hata kama ningekwambia ungenichukua aje?
Unajua Mamorio ni wale wenye wanashare, Kushare ka maybe umekosewa na mtu fulani, so unamwambia, eh?
Mhm. Mm.
Najua ni kusaidiana.
Ka Vero
Najua kusaidiana but kuna vitu zingine hadi wewe ungechukua aje?
Mm.
Demu yako amekuja kwangu ananiambia vitu kama hizo, haumridhishi kwa bed, vitu kama hizo, wewe ungenichukulia aje?
hiyo, si wewe ndio ungekuja uniambia ati Vero amesema hivi na hivi, mleta hapa tumkalishe, tumwambie hivi si poa.
Ana hiyo time hata kama nilikuwa nakupigia simu mara uko busy, kazi imekushika. Sasa ilifanyika hivyo like one month kaa inaenda hivyo, mi sasa ikabidi juu sasa nilikuwa nakupigia saa zingine simu, niko na story na nataka kukuambia, wewe uko tu busy, uko busy na huku Vero ndio huyu ameendelea kila time, kila time anani DM, mimi ningefanya nini?
Mm.
Sasa hapo ndio ilibidi nicheze kimimi.
Okay, kwa hiyo one month ndio happen ukampea ball.
Hayo mambo na boli mimi sijui.
Kwani mmedate for how long?
Mimi ni kama miezi 3 hivi.
Mm. Miezi 3.
Yeah.
Oh. Cheki hizi stories zinasemekana hapa ni ukweli?
Yeah, ni ukweli.
Kwani na, lakini unajua pia wewe kufanya poa. Ungechukua hatua
Sasa kama hakuwa na provide ningefanya aje?
sasa mbona okay, kama ni mpenzi wako mbona msikae chini muongee?
Bro, dem mwenyewe alifanya kila kitu.
Sasa kama hana time ya kuongea na mimi, hana time.
Mm?
Dem mwenyewe alikuwa anafanya kila kitu, anakuja ananiambia mimi kama best yake niende niongee na Jesse.
Mm.
Jesse nikimtafuta Jesse hapatikani, kila time ako busy, ako busy.
So ungekaa kwangu, kwani hujui kwangu, eh?
Na kwako sasa ningekujaje na dem mwenyewe ndio sasa shida.
Unakaa, si unajua time naingia kwa nyumba, time natoka, kwa natoka kwa nyumba saa 3 asubuhi.
Mm.
Eh? Huwezi kam kwa nyumba.
Mimi ilikuwa ngumu cause pia time yenye unafika labda kwa nyumba pia mimi huku nimeshikika, sasa hapo ingekuwaje? Mambo ilikuwa ngumu ya.
Mhm.
Yeah.
So kuna ile habari tulipata mwishowe, ulikuwa unasema like nani alikuwa amekwambia ati ako na ball na alikuwa anasema ni ball yako. Hakuwa anasema ni ball yako, lakini alikuwa anakupa taarifa ako na ball na alikuwa na hisia ni ball yako. Ni kweli?
Hiyo ball hata kwanza tukinini boli sidhani kama ni yangu. Hiyo kitu nilikubali tu ili Vero afanye nini, aendelee kukuja kwa sasa tulikuwa
Mhm.
Sasa alikubali aje?
tumeshazoeana.
Si angekubali juu ball ni yake.
Saa ka ukubali hiyo ball ni ya nani basi?
Yeah, ni yake.
Juu si yangu, ka ukubali ni ya.
Ni ya nani?
Ni ya Kevo.
Sa mbona wewe pia una contradict maneno. Ile wakati ulisema ni ya Jesse, saa hii unasema ni ya Kevo, mbona?
Eh, ni ya Kevo.
Bro,
Si uliona hizo message tulikuwa tuna chat na yeye. Nilikuwa nishamwambia.
Okay, ulisema ulirealize uko na ball the 25 last month.
Yeah.
Sasa na nini na when ilikuwa la okay.
kwanza acha kwanza niulize huyu demu swali. Sasa hapo pia mimi hata sikuelewi. Mara boli ni ya Jesse yangu. Sasa hata tukienda sana mwenye boli tena atatokea.
Eh, ni yako, si ya mtu mwingine.
Uko sure ni yangu?
Yeah, niko sure.
Sure hujailala na boy mwingine ama Jesse mwenyewe ndio huyo hapa hajailala na wewe penye unasema boli ni yangu?
Saa mi hata last kulala naye sijui ni when, eh?
Eh, tumeishi sana kudate na yeye. Yeah.
Sijui hata ni lini kulala naye, eh?
Ukumbuke the last time okay.
Eh, sikumbuki.
But mmekuwa mkikutana na Veronica karibu kila wakati, si ndio?
Bro tulikuwa tunakutana na yeye. Hiyo nayo siwezi kataa.
Mm.
Tulikuwa tunakutana naye. Na mbona boli tangu tuanze kulala naye ndio sasa imeamua kunini date 25.
Sasa na hebu nikuulize, kwani na wewe hukuwa unapewa haki yako ya kimapenzi ama what happened?
Sasa unajua,
Ama wewe ulikuwa unakujanga tu
sometimes behavior za dem, sometimes huwa nikitaka ya anaanza behavior tu, mara mimi ni msick kitu hiyo, si feel poa, then mimi namwachanisha hapo.
Mm. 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 Kwani unamwachanisha aje na ni mpenzi wako?
Yeah, saa demu akikufanya kitu kaa hiyo bro.
Hivyo ndo alikuwa anafanya.
Bora usimfanye haraka, mi time hapa time yangu ni mbaya.
Hii ndo alikuwa anafanya hivyo.
Najua, unajua lazima tusuluhishe hii maneno kwanza ndo uondoke.
Sasa kusuluhisha tutasuluhishaje na demu mwenyewe hata ajui mwenye boli ni nani?
Si ni Kevo ndio mwenye ball.
Sawa. Kevo ni wewe umekuwa na huyu msichana for long. Hata naweza sema ni demu wa huyu jamaa lakini wewe ndo umekuwa na huyu msichana sana.
Na si ndio nilikuwa naye ila
Hebu nikuulize, hebu niambie tu hiyo ball ni yako ama si yako?
Boli. Mi sasa sijui boli ni ya nani cause mi si doctor. Kulala naye nilikuwa nalala naye. Na sasa mi sikuwa nalala naye sana, ni kidogo tu na narudi kwa bwanake. Sasa
Lakini hata hiyo kidogo unajua mimba ni sekunde, si ati
unajua mimba ni sekunde. But mi niko sure boli si yangu. Atafute mwenye boli.
Ball ni yake, kwani ni ya nani? Si tulikuwa tuna chat na yeye? Nimekutananga na yeye kila time, nimekuanga na Kevo sana sana, hata sijakuanga na Jesse.
Boli si yangu.
Ball ni yake.
Wewe tafuta mwenye boli uwekelee, si mimi.
Sasa natafuta nani?
Mi sijui wewe hujui uko na bwanako.
Nitamwekelea aje?
Mwekelee
Bwanangu mgani na wewe ndio
Bwana
Jesse, Jesse.
bwanangu sahi.
yake nani? Mi si bwana yake.
Ai, na mi si bwanake.
Mi si bwana yake. Bwana yake ni wewe. Cause wewe ndio ulikuwa unalala na yeye nini? Mi sijui shughuli zenu na yeye.
We tafuta tafuta mwenye boli.
Fanyeni huko mambo zenu.
Natafuta aje na ni wewe?
Mimi kwanza kwa hiyo hasira mi naenda. Wewe utafute mwenye boli mambo tena tena usiainipigia simu.
Unaenda wapi? Tunaenda na wewe sahi.
Mi naenda kuhama penye na, ndio nakwambia naenda kuhama penye naishi.
Tunaenda wapi na ni wewe? Sasa unahama na nitakufuata.
Natoka utanifuata hapa.
Sinajua kwenyu.
Utajua kwetu unajua aje? Na si hadi hata ukijua kwetu ukikuja utakuja kunini kuona nani?
Eh, najua. Eh, najua.
We utafute mwenye boli.
Sinakuja naona mama yako, naambia mama yako.
Hiyo mambo yenu siingilii, tafuta mwenye boli.
Natafuta aje mwenye ball huyu?